Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hili kaburi ni kaburi katika makaburi, lakini hii ni nyumba katika majumba. Hii sehemu ya kaburi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wa min waraihim barzakhun ila yaumin yub'athun, nyuma yao kila mmoja katika maisha yao watakaoishi duniani watawekwa katika maisha haya ya kizuizini mpaka siku ya Kiyama. Haya maisha ya kizuizini yapo hata kama uliliona mnyama. Haya maisha maana yake na makusudio yake ni kwamba sisi tulizaliwa katika maisha haya kutoka katika matumbo ya mama zetu tukiwa hatuna chochote, mikono mitupu. Tumerudi hapa hatukujaliwa isipokuwa pindi la sanda, pindi ambalo kwamba ukiambiwa wewe ukapigie deki ulitaki, ili mradi unarudi hapa ukiwa hauna kitu. Mmoja katika watu wakubwa waliotajwa katika Qur'ani wenye sifa kubwa, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Askandaria. Nafikiri kuna historia tofauti tofauti, kila mtu anaeleza anavyomueleza bwana. Huyu bwana aliwaambia watu kwamba hali yangu hii ninayoiona mimi naona kama naelekea kufa, lakini siku ya kufa nataka munifanyie jambo ambalo huku duniani halijawahi kutokezea. Jambo gani? Bwana, mimi siku ya kufa wa kushughulika na masala yangu yote yale asije kuandaliwa, kuvikwa sanda, kufanyaje kufanyaje, wawe ni madaktari, na watakaolibeba lile jeneza langu wawe ni madaktari. Lakini wakati wameniweka kwenye jeneza, mikono yangu waiweke hivi, iwe kila mmoja anaiona mikono yangu. Akaulizwa kwa nini iwe hivyo, jambo ambalo kwamba haliko hilo. Anasema ya kwamba mimi katika maisha yangu niliweza kujikinga na mambo mengi, lakini wakati wa mauti alipotaka kunikaribia sitaweza kuzuiliwa na mtu yoyote. Hakuna daktari bingwa atakayeweza kunizuia nisife, ili kuwaonesha kwamba hao madaktari mnaowategemea leo wamenisindikiza mimi naenda akhera nikiwa nimekufa, wameshindwa kufanya kazi hii. Lakini hii mikono yangu waione ikiwa mitupu kwamba mimi nimekuja duniani sina kitu na ninaondoka sina kitu. Kile ambacho kama nimekifanyia juhudi kukitafuta leo nimekiacha. Anaondoka mikono yake imewekwa katika hali kama hii.
Tuswaliwe na Mtume.
Kila mmoja wetu tutaamali kwamba maana ya kuwekwa kizuizi hichi maana yake sisi ni watuhumiwa. Hata kama tumefanya wema kiasi gani tulioufanya, sisi ni watuhumiwa. Tutakwenda kuwekwa hapa ili tufike siku katika kutolewa, tuwekwe kwenye kizimba, kila mmoja ahukumiwe kwa kile alichokitenda. Hili jumba hili, Waislamu na wasio kwa Waislamu, hili lina mambo haya mawili: imbanaha bikhairi twaba baniha, ikiwa hili jengo hili umelijenga vizuri kwa kheri, mambo yale ya kheri, wewe ndio unakimbilia kimbilia unajenga jumba hili, itakuwa jumba zuri sana. Wa in banaha bishari khaba baniha, jumba hili kama ulilijenga kwa maisha yako ya shari, wewe huoni, hujali, unafanya vurugu, ukiingia mahali hapa utakuwa umeingia mahali pabaya. Huyu mama hajakosea chochote kwa Mwenyezi Mungu, umefika muda wake tayari, mama yetu amelala hapa. Ninachowapa wasia wazee ambao ni watoto wa huyu mama, vijana ambao ni wajukuu wa huyu mama, wasione kwamba hapa wamekuja kufukia mzoga. Hapa ni mahali atakapoishi bibi yao na mama yao. Wasikaekae tu wakasahau, waje kumtembelea huyu mama. Ukipiga vidato hivi anajua huyu mama kama fulani kaja. Ukipiga vidato, si waona kuna mwili hapo umelala? Anajua na tena anasikia kuliko sisi ambao tuko na masikio haya tunasikia upepo na mambo mengine. Yeye hana shughuli nyingine ila anasikilizia sisi tutafanya nini kuhusu yeye. Tusiwaache wazazi wetu, tusiwaache vijana wetu, tusiwaache watu tunaowazika kama vile tumekuja kufikia majibwa.